Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameelezea kuhusiana na habari za Mheshimiwa Paul Makonda. Habari za Mheshimiwa Paul Makonda. Watu wengi walikuwa wanahitaji kusikia Mheshimiwa Paul Makonda yupo wapi, mbona kimya na nini? Mara ya kwanza Mange Kimambi alisema anapata habari ambazo haziamini. Kwa hivyo bado alikuwa kwenye research. Kwa hivyo amefanya research yake na amepata habari za kuaminika na amekuja hapa na kuandika na kusema kwamba Mheshimiwa Paul Makonda yupo, yupo, huyo mtu yupo na ni mzima wa afya njema, haumwi kama ambavyo watu walikuwa wanasema anaumwa na nini. So Mange Kimambi anasema haumwi, mzima kabisa, ila yuko vacation, anakula bata. Anasema kwamba kachukua leave yake ya mwaka mzima na soon mtamuona. So baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema pia kwamba du, anakula bata tu mheshimiwa. Yakaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu toboa toboa. Ana maana gani huyo? Haya bwana, yakaja akasema kwamba asiye tunasikitika maana tulijua maafa yamemkuta lakini kumbe yupo bwana. Watu wana roho mbaya, mbona walimzushia hivyo? Yakaja tu akacheka. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu amwepushe na maasidi, azidi kustawi kiafya. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba kama unasoma komenti hii Mungu akulinde. Okay. Yakaja akasema mheshimiwa anakula bata tu vacation. Yakaja akasema kwamba tunanunua simu used. Okay, akasema kwamba good news indeed. Yakaja akasema asante Yesu kwa afya njema ya mheshimiwa Makonda. Yakaja akasema pia kwamba ni Yesu, kwamba ni Yesu kwa herufi kubwa na sio Yesu kwa herufi ndogo. Kwa sababu kwamba mimi nimefurahi kusikia ni mzima, hayo mengine ni ya kwake mwenyewe. Yakasema kwamba anakula bata Mama Kenzo peponi moja kwa moja na watakatifu juu mbinguni. Tena utaenda peponi bila kufa, Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba asante Mungu kwa kumtunza rasi wetu Makonda. Asante Mange Kimambi kwa taarifa nzuri sana. Yakaja akasema asante sana Mungu, asante sana Mungu, hii habari imenifurahisha sana moyo wangu. Yakaja akasema kwamba asante sana Mungu, hii habari okay. Yakasema kwamba kama ni mzima basi Mungu azidi kumlinda. Yakasema kwamba anasema Mange Kimambi, hii habari iwe ya ukweli na uhakika. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema muite the mastermind, I love this man. Yakaja akasema asante na hilo limeisha, tumeshajua ukweli. Yakasema kwamba nimegundua anasema kwamba nimegundua RC Makonda ana akili sana, natamani awe rais wa nchi one day, na atakuwa tu haki nchi itakaa cause hana tamaa. Huyu jamaa anafanya tuishi kama watu, atafanya tuishi kama watu wa Ulaya wanavyoishi. Anasema uchumi wa nchi utapanda kwa kasi kama jamaa akiwa kiongozi rais. Haki mimi nitampa kula yangu mara 5 kama itaruhusiwa. Anasema he will be president one day. Yakaja akasema yes, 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 I'm happy now. Mai Makonda yupo hai. Anasema thank you Mange Kimambi kwa taarifa tamu kama hii. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba tusubiri tamko lako, tulisubiri sana tamko lako. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nilijuaga tu kuwa yupo, maana TikTok alikuwa na posti. Kwa sababu kwamba nilikosa usingizi yani, na tena kila nikipata kwa kwamba kila nikipita Afrikana nikiona ile gorofa lenu lazima niliangalie, hujaposti lolote kuhusu mwamba. Sasa wacha nilale. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba umepewa anasemaje huyo? Anasema kwamba comment za leo jamani, sijui kama zitamfurahisha Mange Kimambi, maana ameleta habari Lakini comment nyingi zimekuwa ni za furaha. Akasema kwamba furahi asifurahi ajinyonge, kwa sababu kwamba itabidi tu afurahi hivyo hivyo, maana hakuna namna. By the way, watu wanasema hivyo kwa sababu Mange Kimambi waga hamuelewi Makonda. Kwa hivyo kuona page yake watu wanavyomfurahisha, watu wanavyofurahi kwa hii habari, huyu hapa anahisi kwamba labda Mange Kimambi atamind, atachukia. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwenyezi Mungu amtenda miujiza na umfunike mtumishi wako Makonda kwa mbawa zako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nimecheka eti anakula bata. Akaja akasema kwa Makonda, Makonda hoye. Sasa kwamba Mungu ni mwema sana kiukweli, nampenda sana anavyojitoa na kuwatetea wanyonge. Mungu amuweke daima awe mzima kabisa, yani Dar es Salaam. Mimi ni Team Makonda. Anasema kwamba hii alikuwa maisha haya ni da, sasa maandika haya ni Dar es Salaam. Anasema kwamba mimi ni Team Makonda hata iweje, sibadiliki. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm happy for this news. Kwa sababu kwamba tunampenda kaka yetu, Mwenyezi Mungu amlinde. Asante kwa taarifa. Wewe mwehu chizi wa taifa, umetuponya mioyo yetu, japo na weu wako punguani. Na siku hizi dada mwehu umekuwa chizi kabisa. Kwamba na siku hizi dada mwehu umekuwa uchizi umekutoka, umeongea kwa hekima, pumbavu zako. Ndio bwana alipomshukuru Mange Kimambi. Anasema tunampenda kaka yetu, Mwenyezi Mungu amlinde. Asante sana kwa taarifa, wewe mwehu chizi wa taifa, umetuponya mioyo yetu, japo na uwehu wako punguani. Na siku hizi dada uwehu kwamba siku hizi dada mwehu umekuwa chizi, uchizi umekutoka, umeongea kwa hekima, pumbavu zako.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.